Kahawa ni kinywaji cha kuburudisha na chenye harufu ya kuvutia, iwe ni ile chungu ama ile ya maziwa. Lakini watu wengi hawajui jinsi kahawa hukuzwa na kutengezwa hadi iwe kahawa. Basi leo hii gurudumu letu lilitua Murang'a, moja kati ya maeneo yanayokuza kahawa nchini kwetu. Karibu tukuze kahawa.
Nchini Kenya, takriban asilimia 70 ya kahawa hukuzwa na wakulima wadogo. Mwaka wa 2012 ilikadiriwa kwamba kulikuwa na angalau 150,000 ya wakulima wa kahawa nchini. Mzee Naftali ni mmoja wa wakulima wa kahawa.
Nilizaliwa mwaka wa 1938 na Good Friday, siku njema. Mpaka saa hii niko naendelea na hii kazi, lakini hii ni wakati nimaliza skuli ndio nilianza kupanda hii kahawa. Baadaye nikamwachia baba yangu, nikaenda huko Kitale, nikakaa huko miaka 7, ndio nilirudi nikaja hapa nikaona baba 1970 baba alifariki 13 December alifariki. Hata mama tulikaa naye baadaye kwa mwaka 24 less one month, naye akaenda. Basi nikaachiwa shamba nikaanza kulima sasa mimi yangu.
Shamba hili yeye na ndugu yake waliirithi kutoka kwa wazazi wao. Hapo awali wazazi hawakuwa wanapanda kahawa, na kwa sababu ya hali nzuri za anga na mchanga eneo hili la mkoa wa Kati, Naftali hakusita kupanda kahawa. Lakini kwanza shamba lazima lingetayarishwa vizuri.
Unajua hii ilikuwa na msanduku ndio ilikuwako. Sasa nikuja kulima, kung'oa hii misanduku na kuchoma makaa, ndio ibaki shamba plain kama safi namna hii, hakuna nini, hakuna kitu ingine nakuwa ndani yake. Siku hiyo tulikuwa tunapanda hii dhara, sijui inaitwaje kwa Kiswahili, hii inapewa ng'ombe. Tulikuwa tunapanda, ndio tulikuwa tunaweka mushini. Kama wewe huna hiyo, huwezi kupewa miche ya kupanda, lazima uwe na dhara ndio upande. Ukipanda unaweka mushini.
Kahawa huku kwetu hujulikana kwa utamu wake wa kuvutia, ukubwa wake na harufu tamu. Ikiwa mtini, kahawa huwa ya rangi ya kijani kibichi. Inapokomaa na kuwa tayari kuvunwa, hugeuza rangi na kuwa nyekundu. Baada ya kuvuna, huondolewa kabla ya kupelekwa kuoshwa na kutoa magamba yake ya juu.
Hii kahawa ukichuna kama sasa, si watu wako huko wanachuna. Stima ikija tutaweka kwa nini? Kwa hii kithii. Halafu nang'olewa hii mbegu inawekwa kwa nini? Kwa sink. Iko tumejenga nini? Pahali ya kuweka, halafu tunashona kwa maji. Tunatumia kwa maji kupasua hii.
Halafu huwekwa juani kwa wiki moja hivi ili ikauke. Baadaye hupakiwa kwa magunia ya kilo 50 na kupelekwa kwa viwanda. Kule kazi ya kuikagua kulingana na ubora wake huanza.
Siku ile nilipeleka na sikuenda kwa direct sale. Hii kama hii, unajua ikipelekwa huko kwa factory wanaingiza kwa mashine ingine, iko githii ingine huko kwao, wanachagua AA, AB, C, PB, TT namna hiyo. Na hiyo inauzwa ikija kwa A, hiyo inakuwa na bei juu sana, lakini ikienda kwa C au kwa TT, hii ni ile grade mbaya. Haitakiwi ije kwa A, kwa hiyo inatakiwa kwenda kwa, ukiwa kweli una kahawa mzuri inaenda kwa AA, lakini AA haitoki mingi, AB ndio inatoka mingi.
Haragwe la kahawa lililo kubwa kiasi cha inchi 17 hadi 18 ndilo huitwa AA. Nalo huwa ni haragwe kubwa. Baada ya muda mchache ya magunia kuuzwa, mkulima hutumiwa pesa zake.
Kisha mkulima husubiri msimu ujao avune tena.
Kwa mwaka navuna mara pili. Sasa unajua juzi ilitoa nini? Maua. Hiyo maua ni ya mwezi wa 5. Na hata saa hii ukiangalia sana utaona inaanza tena kuongeza, lakini namna inawachana kwa siku kutoa manyoa, ile ilitoa manyoa sasa iko na mbegu. Lakini unaona kama hii watu ya kukata ndio wanatoa hii. Unaona kama hii, unaona hii huwa ndio sasa itakuwa nini, ingetoa maua, iburu maua ndio mbegu ionekane. Lakini hii kuna ingine hata mbegu kushakuwa. Unaona hii mbegu hata ukiangalia iko dogo dogo. Hii sasa kushakuwa ilikuwa inaanza kuwa kahawa. Sasa ni kumpa tu chakula, umpe fertilizer, ipewe chochote tena ifanywe spray shauri ya wadudu. Na kuna ingine spray tunafanya na kumpa yeye kuvimba.
Lakini ili mti wako unawiri kila wakati, utoe maua mengi na mbegu nyingi za kahawa, lazima uutunze vizuri kutokana na wadudu, magonjwa ya kahawa na utie mbolea ya kutosha.
Kuspray, na spray dawa ile hii ya kuua vidudu hii, na tena upande ya chini naweka ninunua lori ya nini ya manyoa, nachimbia kila mti iko hiyo manyoa, ninunua kama lori 6. Hata saa hii nikipewa pesa, nikiona pesa nitaongeza, ndio ikue. Unajua kuzaa namna hii, ukienda kama saa hii tu ukienda kwa kahawa iko hapa hapa mbele, unaona inakuwa kama ni miti ya porini, sio kahawa ile, ni kahawa aina hii tu, lakini inakuwa hiyo kama haijashiba yenyewe. Hata mwenyewe wewe ukiwa na njaa, hapana kuwa sasa mtu ameshiba, unaona tofauti. Hata kahawa vile vile, hata mti wote ukienda ikiwa haishibi, haikui mzuri. Lazima iwe hoi hoi. Kwa hivyo hii yangu imeshiba, niliweka kama lori 6 ya manyoa, alafu nikaweka yote. Sasa hii kahawa ndio naona inazaa namna hii, na ukiona wakati hii ya jua yote hii kahawa haikupinduka rangi, ilikuwa green namna hii. Hata watu wanashindwa kwa nini inakuwa green. Lakini sasa ni shauri ya manyoa tena fertilizer.
Faida za kilimo cha kahawa nacho kitele kulingana na vile Bwana Naftali alituarifu. Yeye mwenyewe anajivunia kilimo cha kahawa.
Sasa mimi wakati nianza hii mambo ya kahawa, hii shamba kweli ni ya babangu, lakini nimenunua zingine kidogo kidogo. Niko na eka kama 4.5, karibu na nusu. Hiyo ni kununua, nimenunua. Nimejenga nyumba kama ile yangu, ni pesa ya nini ya kahawa. Nime fence, nimejenga ile fence, ni pesa ya kahawa. Naendelea nataka kujenga ile iko pande ile. Sasa hiyo ni pesa ya kahawa, hiyo ndio faida yangu. Nikilipa watu ile faida naonekana, hii na promote kwa kujenga au kununua. Ninanunua shamba ingine. Hata ukienda kwa shamba yangu yote ile ingine iko kahawa kama hii.
Changamoto ya kilimo cha kahawa ni hela za kulipa wafanyikazi na kununua mbolea. Jinsi shamba lako lilivyo kubwa, itakubidi kuwezeka kiasi kikubwa cha fedha Kabla ya kuanza kupata manufaa ya kahawa.
Saa ingine huna pesa ya kununua hii manyua. Unajua hiyo manyua tunanunua kwa lori zaidi ya shilingi 35 pa lori, na tena ikija hapa unaandika akina mama ndio wanapeleka kwa shamba. Hiyo ni challenges ya kuwa kama huna pesa huwezi kufanya vizuri sana kwa kahawa. Ni lazima uwe na kahawa, na kahawa ukichuna kama sasa, si unaona tumechuna tumekausha, tukiuza hiyo pesa tupeleke kwa baa, kahawa nakaa hapa kwa mlango na kwa wewe kunywa tu, wewe utaona sisi. Itakiwa ate upeleke kwa baa, inatakiwa ukue ujue hii pesa ni ya kahawa, urudishe kitu kwa kahawa, mkono kwa kahawa, ndio kesho utapata kahawa ingine.
Uzuri wake hata huwe hutumii kahawa, faida si kwa mkulima tu, bali pia wanaofanya kazi mle shambani.
Mbolea ni kitu cha maana kwa mti wako wa kahawa ili unawiri na utoe mazao tele. Na ili kukinga miti yako ya kahawa kutokana na wadudu na magonjwa, basi nyunyizia dawa inavyofaa. Kahawa huwa ya kiwango tofauti tofauti kama vile AA, AB, C na T, na kila kiwango huwa na bei tofauti inapofika kiwandani na hata hivyo pia madukani, na hukuzwa kwa bei tofauti ikitegemea ni gani. Basi mie nitateremsha kikombe changu cha kahawa huku nikipata pumziko fupi. Usibanduke, kwani nitarejea muda uso mwingi.